Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Timu ya watoto ya Magnet imerejea Tanzania leo ikitokea Sweden ambako ilikuwa inashiriki michuano ya Gothia Cup, na hivi ndivyo ilivyowasili jijini Dar es Salaam na kupokelewa na wazazi wao pamoja na wadau mbalimbali wa soka. Lakini mkurugenzi wa ufundi wa kituo hicho alikuwa na haya ya kusema mara baada ya kurejea nchini.
One Nelson Kisi ni Technical Director wa Magnet Youth Sports Academy. Tumetoka safari ya Gothia ya Sweden ambayo ni tulishiriki katika mashindano ya Gothia Cup ambayo ni mashindano ya dunia kwa kweli kwa vijana wa dunia nzima. Kwa teams zilikuwa karibu 1600. Katika groups ambazo tumeshiriki sisi ni B15 ambayo ni kama under 15, na tumeshiriki kwenye B12 na B14. Kwa bahati nzuri ni kwamba vijana wamejitahidi, na ukijua ukitegemea kwamba vijana wengi ni wale ambao tunawatengeneza kutoka chini kwenda juu. Wameweza katika B12 at least waliweza kushinda mechi moja na kufungwa mechi mbili, lakini katika raundi ya pili the same ilikuwa hivyo hivyo. Na hawa ambao ni B12, B14 nao waliweza kuwa wa kwanza katika group lao la timu nne za kutoka Ulaya, zote zilikuwa Sweden na Ujerumani. Na hawa wengine ambao walikuwa B15 waliweza pia kutoka wa kwanza katika group lao, wakawa walishinda timu za Sweden, walishinda timu za Ujerumani, kwa hiyo wakaweza kufuzu katika group lao na kuwa wa kwanza. Kwa hiyo walienda kwenye quarter final B15. Na kwenye quarter final tulikutana na Ufaransa. Ukiangalia Ufaransa wenzetu walikuwa well organized kwa sababu kama mnavyojua academy za Ufaransa ziko more advanced. Kwa hiyo tulicheza, tulijitahidi na tukapata red card, mchezaji wetu mmoja akatoka. Kwa hiyo matokeo yalikuwa ni 4-1, lakini walijitahidi sana vijana. Kwa hiyo naweza kusema tulifika mpaka quarter final. Kwa hiyo katika timu 200 na tulifika katika timu 16 za mwisho. Kwa maana hiyo ni mafanikio makubwa sana kwa nchi na ni mafanikio makubwa sana kwa sisi Magnet na vijana wetu. Napenda kusema kwamba mashindano yalikuwa mazuri na tumejifunza mengi, na ina maana kwamba mwakani kama vijana wetu wanaenda kushiriki, ina maana tunaenda kufanya training ambayo itawawezesha vijana wetu kuweza kucope na mashindano, kwa sababu wengi walikuwa wageni sana. Kwa hiyo naweza kusema kwamba namshukuru sana Rais kwa kupitia bodi ya utalii ambapo ametuwezesha kutupa vifaa kama vile jezi pamoja na tracksuit. Kwa hiyo tunasema kwamba serikali imetusaidia sana kwa namna moja au nyingine. Hatuna budi sana kumshukuru rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu. Otherwise naweza nikasema kwamba Magnet kama Magnet kwa kuwakilisha nchi wamefanya vizuri kwa mara ya kwanza. Nikisema wamefanya vizuri maana yake ni kwamba tumeipa heshima nchi yetu. Hatukutoka kirahisi, timu zilikuwa nyingi na timu zilikuwa ni nzuri zaidi, kwa sababu unajua kabisa academy za wenzetu ni more advanced kuliko za kwetu. Wana viwanja vizuri kuanzia shule za primary, shule za sekondari mpaka vyuo, unakuta kuna viwanja vingi vizuri na training zao ziko more advanced. Coaches wao most of them wameenda shule, sio makocha tu kusema alicheza mpira akasimamia watoto, no. Kwa hiyo naweza kusema kwamba tunamshukuru sana rais wetu na tunashukuru sana wazazi wa Magnet ambao waliwezesha na vijana wengine wasiokuwa na uwezo wameweza kwenda pia kushiriki katika mashindano hayo. Asanteni sana.
Tanzania hoye! Oye! Mama Suluhu Hassan hoye! Oye! Asanteni sana. Kwa majina naitwa Hija Kipeleka. Nimekuja hapa namwakilisha mkuu wa wilaya Temeke Bi Jokate Mwegelo, na mimi niseme tu kama ambavyo wametangulia kusema wengine, kwanza tuwashukuru na kuwapongeza Magnet Youth kwa hiki ambacho wamekifanya, ambacho ni uwakilishi mzuri wa nchi, na kile ambapo wamewakilisha kule pia wamefanya vizuri. Hilo peke yake ni kwamba wamekwenda kuwakilisha, lakini pia hawakuwa tu washiriki, maanake wamekuwa washindani katika hiyo michezo ambayo imeshirikisha almost nchi 68. Na ushiriki wa nchi 68 na ikiwemo Tanzania ni fahari kubwa sana kwa nchi yetu, kwa maana ya kwamba nao inatambulika kimataifa katika nyanja zote. Sasa kwa kitendo hiki wenzetu walichokifanya Magnet, ambao wanashughulika na michezo ya mpira kwa ajili ya vijana wetu ambao kama walivyosema wenyewe wako katika kategori tatu, kwa maana kwamba wale wa miaka 12, 14 na 15. Maana yake ni kwamba lengo la Magnet unaona kabisa kwamba wao ndio sasa wanataka sasa kukuza football ya Tanzania. Na tuwezi kuwa na football ya Tanzania kama hatujawa na kizazi chetu ambacho kinacheza football. Itakuwa ni vizuri zaidi hata timu ya taifa inapofanya vizuri, maana yake lazima ianzie huko kwenye grassroots ambako vijana hawa ndiko sasa hivi wanalelewa na Magnet. Kwa hiyo kwa kitendo hiki cha Magnet, mimi niseme serikali inaunga mkono jitihada hizi, na kama ambavyo alivyosema msemaji wa BMT ni kwamba tuko tayari kuwasaidia katika nyanja zote, na Temeke kama Temeke ilivyo, watu wengi mnaifahamu, ni sehemu ambayo michezo ni sehemu yake.
Yani kama ina forum vile ya football na forum ya michezo mbalimbali, na wasanii wengi wanatokea Temeke. Kwa hiyo niseme tu kwamba wana Dar es Salaam, Watanzania wote ambao wanaipenda kujifunza football, wanapenda kujifunza sanaa nyingine, basi sisi tuko tayari kuwapokea na kuwakaribisha katika maeneo mbalimbali ya miundombinu ya michezo katika wilaya yetu ya Temeke. Kwa kusema hayo, mimi niseme tu kwamba bado tuko nyuma yenu na sisi tunawapongeza sana kwa hiki ambacho mmekifanya, lakini pia nimeona kuna wazazi ambao watoto wao walikuwa wamekuja kuwapokea vijana hawa. Mmekaa nje ya nchi ya Sweden kwa almost siku 10. Kwa kuishi na watoto hawa kwa muda huo nje ya nchi, maanake kwanza pia tunawashukuru mpaka kurudi salama, na watoto wao leo wako hapa. Nimeona na wazazi pia wamekuja kuwapokea. Hii yote inaonyesha kwamba wanaunga mkono jitihada zenu. Basi kwa kusema hivyo, niseme tu kwamba sisi tuko pamoja na Magnet, na pale ambapo wanahitaji msaada wowote ambao unaonekana kwamba inastahili tuwasaidie kama serikali, tunatoa wito wafike na hakuna tatizo lolote, tunawakaribisha sana.